Eh, jamani. Haya mabegi mbona kama umebeba kama ni nani mzigo wa punda?
Yaani dada, tumefunga shule. Hivi unavyoona mama ameniambia nisiende Muleba, nije kuishi na wewe hapa.
Njoo kaa nijisikie nyumbani. Kaa hapa.
Asante.
Hii TV uliiachaga ulivyoondoka. Hii TV kubwa.
Hapana. Nisaidie maji ya kunywa kwanza.
Maji ya kunywa.
Eh.
Hii TV nilivyoenda Dubai niliendaga nikaichukua. Ngoja nikuone. Haina muda. Nilinunuaga hii TV Dubai, angalia hii hapa risiti.
Eh.
Dubai. Hata ukibonyeza vioo viko vinne hapa nakwambia.
Dada. Kwa ulipanda ndege kabisa.
Ukibonyeza. Sasa bonyeza hiyo sofa nani? Bonyeza hiyo sponge ya hii sofa hiyo. Bonyeza. Bonyeza.
Mbona Eh, dada, mbona kama vipo hivi?
Unaona ni kama ya Tanzania? Vipo wapi hivi ni original nilitoa Dubai. Hii hapa mfeni changalia hii hapa mimi. Bonyeza uangalie.
Dada, kwa hapa umenidanganya.
Nimekudanganya nini?
Yaani hizi hapa zinatengenezwa pale juu.
Pale juu wakati hivi ninaniliza gorodi. Hebu ngoja nikuletee risiti.
Hapana.
Unajua sasa hivi tunaongea kwa ushahidi.
Ila dada, yaani nimemwomba maji ya kunywa.
Hizi hapa ni za gorodi. Angalia, piga hapa chini uone. Unadhani ni vile pale feki hivi nilitoa Dubai?
Mbona hizi hapo mbona nyumbani zipo dada?
Sio hizi, usiwe mbishi, soma risiti, angalia na tarehe.
Ah, dada jamani.
Hata hiyo zulia ulio kanyaga unadhani nimelitoa huko.
Hadi zulia.
Yo. Ngoja nikuletee.
Siwezi kuishi na mtu mwenye masifa sifa ataninyanyasa mimi. Bora
Ukiangalia hizi perfume. Wewe. Je, mtoto hajatulia jamani. Ndio umekuja sasa hizi tena unaondoka na mabegi. Huyu mtoto hata kusoma huwa anafaulu kweli, yani uko mzazi haribu hela yake kaburangani. Hivi mama huyu mtoto ambaye hajatulia, wana nini? Alinda. Yaani ndio kuja kashaanza kuzura jamani anapekua nyumba. Yo. Alinda.